Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, penda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo ikiwa basi ni wiki mpya, siku njema ambayo Bwana ameifanya, karibu tena zaidi tupate kuendelea kwa pamoja. Tumshukuru Mungu kwa wema wake na kwa ukuu wake. Naam. Na hii leo basi niruhusu tupate kuendeleza kuanzia Thursday last week tulianza kuongea kuhusiana na aina za vita. Na wanadamu watu wapitia vita tofauti tofauti maishani. Unapookoka unapata kwamba unaingia katika dimension nyingine ya vita. Ushaijiuliza kwa nini mtu anapoaga dunia unasikia watu wanasema amepigana vita vilivyo vyema na kadhalika. Kwa hiyo basi ni kumaanisha kwamba katika safari hii tuko katika vita na Mungu basi ndiye anayetuwezesha katika hali zote. Karibu tuenende kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Karibu tuenende kwa pamoja. Na wakati uliopita, of course, Thursday tulipata kujifunza about useless battles, vita ambavyo ukipigana havina manufaa yoyote, na kwa anayepigwa basi ni kutulia tu, kuacha Mungu akuweze kukusaidia, maana ni vita ambavyo wakati mwingine huwezi shinda, lakini basi Mungu atakushindania. Lakini pia ngaje kuna hatua ambazo yafaa uchukue, ndio wakati mwingine, na kuna wakati mwingine hamna. Those are useless battles. Na kwa yule ambaye anapigana, hey, useless battles hazitakufaidi chochote, na kama kuna faida yoyote itapatikana ni negative, ni kwamba utavuna unachokipanda. Naam, siku ya Ijumaa tukajifunza kuhusiana na vita vingine ambavyo vilisema delegated battles. Ni vita ambavyo ukipitia vita hivi ujue kwamba promotion inanukia. Ukipitia vita hivi unajua kwamba kuinuliwa kunanukia. Kwa hivyo ni vita ambavyo Mungu ruhusu tupitie ili atuinue katika level nyingine. Nataka kuingia katika aina ya tatu na ya mwisho kwa leo, aina ya tatu ya vita ambavyo basi wale ambao ni walokole hupitia, na vita vyenyewe ambavyo Mungu ruhusu upitie na kadhalika. Niruhusu tuingie katika hii aina ya tatu. Soma katika kitabu cha Kutoka, chapter, that is Exodus, Kutoka chapter 14 verse 13 and verse 14. Na kabla pale nikumbushe wewe ambaye unajiunga nasi, kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo tunapozidi kwa pamoja, na nikwambie kwamba ni vema kama ndio wajiunga nasi, wapo ungependa tusemezane kwa pamoja, wataka tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Weza labda kama unahitaji la maombi, wataka tusemezane na kadhalika. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Na Mungu akutende wema unapozidi pale. Na vile vile pia ndio nambari ya kusupport ministry, unaweza kutumia pale kusupport ministry, itakuwa vema zaidi. Niruhusu moja kwa moja basi nikumbushe pia, iwapo ndio kama ulimiss ujumbe uliopita, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla subscribe. Kama ulikuwa pitia tu, kumbuka ni channel ya Victor Mandala. Ukitafuta tu kwenye YouTube unatafuta Victor Mandala Himizo, na hakikisha kwamba umesubscribe. Ndio usiachwe nyuma, subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na click notification bell iko hapa, kuna alama ya kengele, click iko hapa chini, na vile vile pia weka comment yako hapa chini, kuna comment section, weka comment yako pale, leave a comment, no click thumbs up inamaanisha like. Naam, katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 mstari wa 13 na 14, tusome tu hapo kwa ajili ya muda wetu, verse 13 and 14. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Waisraeli mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu, yani kunyamaza kimya. Unatulia tu, ungoje Bwana. Yani kuna vita ambavyo nimeviita jina sovereign battles. Ni vita ambavyo viko beyond wewe. Ni vita ambavyo hata ujaribu aje hutaweza kufaulu. Ni vita ambavyo huwezi pigana mwenyewe. Ni pahala ambapo nafika kama vile wana Israeli walifika katika Red Sea. Wakiangalia mbele kuna Red Sea, kando mlima, kando mlima, nyuma adui anakuja. Wanashindwa, wataenda wapi? Wanajua wamefika mwisho. Naongea kuhusu mtu ambaye unasema, Victor, mimi sioni mbele wala sina mbele wala nyuma. Yaani sioni tumaini lolote. Pahali nimefika, it is done. Ndoa yangu naona imeisha. Umefika mahali kidogo ulijipata umeingia kwa mistake, ukahanya kidogo, saizi wewe ni mjamzito na mme wako hayuko karibu. Sasa unajua hapa nimejiseti, hapa kimeumana. Kwa hiyo basi kama uko pale, nazungumza na wewe kwa sababu umefika mahali ambapo unajua hii ndoa imeisha na ni jambo lilifanyika, maybe ulinajisiwa, maybe ni hali ilifanyika. Kwa hivyo unajua hii ndoa imeisha. Nazungumza nawe ambaye basi na unajua kwamba it is not by your mistake.
Something happened, maybe ulinajisiwa, maybe you are forced, maybe something just happened, si kwa kutaka kwako. Kwa hivyo ndio umejipata wewe ni mjamzito na mume wako hayuko karibu, na unajua kwamba hapa ni hata ukitaka kumdanganya kwamba ni ujauzito wako huwezi mdanganya. Siongee kuhusu mtu ndio mwenye umehanyahanya tu, umetoka ukahanyahanya, umekosa uaminifu. We, Mungu akuonekanie, turudi kwa Mungu, tubu, akusaidie. Lakini naongea kuhusu mtu ambaye hali imefanyika ilikuwa beyond control yake, na amefika mahali amejua ukweli ukijulikana hapa ndoa imeisha. Naongea na mtu ambaye mambo yamekusonga, unajua kwamba umefika mwisho, there is no way out. Basi siku hii nakuzungumzia wewe, naongea kuhusu sovereign battles. Ni vita ambavyo hata upigane mwenyewe hautaweza. Umefika mahali kuna mdosi wako, kuna mwajiri wako ambaye anataka kufuta kazi kwa sababu alitaka maybe ucompromise maisha, ucompromise wokovu wako, uhusika kwa tendo la ndoa na yeye na ukakataa. So anataka kufute kazi, so you can't fight your boss. Lakini basi uko hapa unamwambia tu Mungu, Mungu nisaidie. Kuna pahala ambapo hauwezi pigana, ni Mungu tu akupiganie. Inanikumbusha wakati mmoja kuna ndugu mmoja, nikifanya tu hapa hapa Biblia Husema Broadcasting, kuna ndugu mmoja alifika wakati fulani, I don't know what happened, tukiwa kwenye, ni kitambo, more than, kwa sasa hivi ninapoongea ni more than 10 years ago. So wakati mmoja nimeanza tu kufanya kipindi cha Hosana Macheo, kimeshika, maybe nilikuwa nimekifanya mwaka mmoja miwili hivi sasa, kameshika. Na baada ya kushika, ndugu mmoja akakuja kuniaccuse. Sasa hizo tumeenda kwa staff meeting, tuko na director wetu alikuwa pale, general manager, yani wadosi wote wako, staffs wote wako pamoja na mpaka interns, yani kila mtu, walio juu yangu na walio chini yangu wote wako. So tuko kwenye mkutano, alafu mmoja ambaye alikuwa ni by that time alikuwa ni intern, ndio amekuwa volunteer, alikuwa amekaa ameanza kidogo kidogo kabla maybe apate kazi. So akiwa pale akani accuse mbele ya wakubwa wangu wote, na akani accuse mbele yangu, si kwamba siko na saa hizo kila anasema najua, hata Mungu anajua kila anasema ni uongo, yani hata shetani anajua, lakini vile ameipika mpaka wadosi wangu wote wakajua ni kweli. Yani mpaka inakabaki it is my word against his. Unajua mtu akisema, akikuaccuse kwa kitu mbele ya wadosi wako na wewe huko, wanaamini, wanasema huwezi sema kitu ya uongo mbele ya huyu. Kwa hivyo wakaamini ni ukweli. Sikuwa na vile ambavyo nitajitetea. It was my word against his. Nilikaa hivi nikasikia tu machozi tu nitoka, kwa sababu nasikia tu naning'inia huku, kwa sababu najua kile ambacho anasema ni uongo, lakini kuprove kwamba ni uongo sina proof. Ushaipatikana kwa kona, iliniuma. Alafu mkubwa aliposikia na akaamini ukweli, nilisomewa mbele ya kila mtu, nilisomewa nusura kabisa, karibu nipewe suspension. Nikakaa hivi naambia tu Mungu, Mungu ajua ukweli, Mungu unajua ukweli. Haikumaliza wiki moja, it was, I think the meeting was on Tuesday or Wednesday ama Thursday, kitu kama hiyo. On 2 days later, I think it was Thursday, 2 days later was a Saturday, that guy made a mistake. There's something he did ambayo ilikatazwa. Nilipokatazwa, come Monday alipewa suspension. Nikajua, of course I know, siwezi furahia mwenzangu akipitia shida, lakini kwa kile nikajua, hapa ni Mungu amenipigania, kwa sababu si mimi, kwa sababu singejitetea, yani sina vile nitajitetea. Nimesomewa kusomewa, na barua imebakia tu hivyo, alikuwa waenda waandike maybe Monday au ilikuwa inanukia, niandika apology letter, sijui bla bla, hizo vitu zote. Nakwambia huyu jamaa alikuwa suspended, na baada ya suspension aliendanga akienda, hakuwahi rudi. Naangalia naona huyo ni Mungu alinipigania. Si kwamba nafurahia alipitia kila alipitia, lakini niliona mkono Mungu akinipigia pigania hapo. Bana, baada ya kuwa suspended, kaenda, then mimi mambo yangu yakatuliza, wakaanza kuona maybe, lakini ilishia hapo. Ilishia hapo. Naam, napoangalia hivi nasema hivi kwamba kuna labda vita ambavyo vinapitia, iwe ni kazini, iwe ni pale hata kanisani, iwe ni kwa plot unakoishi ama ulikozaliwa. Kuna vita vya aina hii ambavyo ni vita vyake Mungu, ni sovereign battle ambavyo hata ukipigana hutaweza mwenyewe. Mwachie tu Mungu atakupigania. Naongelesha wewe ambaye ulikuwa umefika mahali unahisi kata tamaa, unaona hutaweza tena, unaona ndoa yako imeisha, unaona kazi imeisha, unaona hutafaulu tena. Mwachie Mungu, maana vita ambavyo unapigana vya aina hii hivyo ni vyake Mungu. Mwachie. Amesema, you know, the battle belongs to me. Wacha akupiganie. Amesema stand still and see the salvation of the Lord. Tulia tu uone Bwana akikupigania. Usiwe na mbio, tulia tu. Kwa hiyo sijui nani nazungumzia asubuhi ya leo, lakini hali hiyo ambayo unapitia, ewe mchungaji, ewe ndugu yangu ambaye unanitizama, ewe yeyote yule mama katika ndoa yako, kuna pahali umefika, usipigane tena, achia Mungu. You've tried your level best, ni kama solution haipatikani. Mwachie Mungu. Hautapigana kwa nguvu zako, bali mwachie Mungu akupiganie, maana vita hivyo ni vya Bwana.
Mwachie. Anasema vipi? Anasema the battle belongs to me. Wacha akupiganie kwa jina la Yesu. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. Nambari yangu ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio pia nambari ya kusupport ministry hii. Unaweza support huduma hii kupitia kwa nambari hiyo, na Mungu akutende wema. Nirudia tena ni 0722 24 39 49. Waswahili ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, mweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. VMM nawapenda sana. Na kukwambia kwamba kuna vita ambavyo tumwachie tu Mungu. Hutaweza kwa nguvu zako. Wacha Mungu akupiganie. Na mwishowe you will have the last laugh. Aina za vita ambazo walokole hupitia, hii ni kumwachia tu Bwana, atakushindania. Shalom, God bless you. Subscribe and bye bye.